Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, mama zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kupata kikao hiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kikao chenyewe ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa taala, tena kikao chenyewe katika mwezi ambao imeteremka Qur'ani, lakini pia ndani ya mwezi ambao Qur'ani hii tunasema ndiyo mwezi wake. Tumeona ni fursa nzuri, tunaupongeza huo umoja wa kina mama waliofikiria na kisha wakaandaa jambo hili adhim ili tuweze kuelekezana baadhi ya mambo yanayohusiana na hiyo funga, kwa sababu uzoefu uliopo ni kwamba miaka nenda miaka rudi watu wanafunga, lakini je, hizo funga zenyewe zinakidhi vigezo na malengo ya sheria? Kama jibu ndiyo, hao wanaofunga wanafanya tathmini ya funga zao kila baada ya kufunga, kwa sababu Allah hana maslahi ya mimi na wewe kushinda na njaa, hana maslahi ya mimi na wewe kushinda bila ya kunywa, hana maslahi ya mimi na wewe kuacha matamanio yako, isipokuwa amefaradhisha. Tukisema amefaradhisha, maana yake nini? Amelazimisha watu wafunge. Kuna lengo kubwa linalotakiwa lifikiwe. Sasa kila aliyefunga ana wajibu wa kujikagua, ana wajibu wa kujiuliza, hivi funga yangu imekidhi yale malengo yaliyokusudiwa katika funga? Tusifunge kwa mazoea, miaka nenda miaka rudi. Mtu anakwambia mimi toka kubale, hii ni Ramadhani yangu ya 40, toka nianze kufunga hii Ramadhani inafika ya kadha. Haitoshi. Kila Ramadhani imetimiza, imekidhi, imechangia malengo. Hii ni darasa imechukua sura ya muhadhara, inavyotakiwa kila mmoja wenu, yani kila mmoja wetu, kama ataulizwa wewe kwa nini unafunga, awe na jibu mahususi la kujibu. Wengi wetu ukiwauliza wewe kwa nini unafunga, wale wengi wanajibu kwamba ni fardhi. Hiyo ni fardhi kwa mujibu wa Uislamu. Wengine anaenda mbali zaidi, hiyo ni nguzo katika Uislamu, ndio maana ninafunga. Halafu ndio hivyo, anayefunga kwa kufikiri ni nguzo tu, bado huyu hawezi Matunda ya funga. Maana yake ni kwamba anasulubika tu kwa sababu afanyeje tu, kaambiwa funga. Inatakiwa Muislamu afunge. Kwa nini? Kwa sababu ni amri. Lakini kulikoni? Ajue kwamba funga ina kitu kilicholengwa na Allah kwako wewe. Funga inalenga ikutengeneze wewe, utoke kwenye hatua hiyo uende kwenye hatua nyingine. Wengi wetu tuna Uislamu wa mazoea, wengi wetu tuna Uislamu wa kurithi, wengi wetu tuna Uislamu wa kuiga. Anaiga mtu lakini hajui malengo ya Uislamu ni nini. Qur'ani tukufu inapoizungumzia funga na ulazima wake, aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwa nini ufunge. Nadhani Sheikh, uliposoma hii aya ukifungulia kongamano letu, ni aya ya 183 ya surati al-Baqara, sura namba 2 katika sura za Qur'ani, sura namba 2, aya inayoelekeza ni aya ya 183. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Kina mama semeni, waumini ndio watu gani? Akitokea mtu alikotoka akikuuliza hivi waumini ndio watu gani, mnajibuje? Mwenyekiti, akitokea mtu alikotoka anauliza hivi muuminu ni mtu gani, utajibuje? Jibu unawezekana unalo mwenyewe, lakini tungependa kila muumini awe ana utayari wa kujibu kama ataulizwa. Na si ajabu Sheikh Shawali tukamshawishi aandae zawadi. Wewe ndio imamu bwana, kama si Ismail. Ibada hii si kwa kila mtu. Ibada hii ni kwa watu walioamini. Na ndio maana Allah anawasemesha kwa sifa hiyo ya kuamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Nani kati yenu anakataa hajaamini? Kimya hii kinaashiria nyote mmeamini, sote tumeamini. Sasa Allah anatuita, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Lazima tuitike. Huu ni wito wa Mwenyezi Mungu, na wito huu unaweza ukatugawa, ingawaje kwa dini ile ya mazoea hatuangalii. Mimi ningependa darasa yetu hii iende katika sura ya kutafakari. Enyi ambao mmeamini, tumesema wote si waumini, sawa? Kwa kuondoa muhali inafaa, sote waumini. Kama nyote waumini, Allah anasema kutiba alaikum, imefaradhishwa, imelazimishwa juu yenu asiyamu, kufunga. Anayenena haya ni nani? Ni Mola wetu Allah. Ametwita kwa kujitakama, kwa kujigamba, akiwa anaamini Ibada inaitwa funga, ni lazima kwenu mfunge. Suali, ambaye kwa makusudi hafungi, huyu amekaidi hajakaidi? Amekaidi amri ya nani? Anaitwa nani? Muasi au mtiifu? Mtu akiasi hata jeshini anahukumiwaje? Mahakama za kawaida za kijeshi? Sawa. Kuasi ni kuasi. Mtu anaweza akamuasi mjombawe, hata akimuuliza hali haitikii. Aweza mtu akamuasi jirani yake, hawanong'oni, hawasemi. Lakini aliyemuasi mtu mama yake, baba yake, je, mnamuelezeaje? Mtu mzuri, mtu mbaya? Huyo aliyemuasi Mungu mnamuonaje? Wapo wangapi ambao hatufungi? Ni wengi, ni wengi hatufungi, lakini bado tunajisikia kuwa ni waumini. Inakuwaje muumini alafu hukufunga? Kama una udhuru wa kisheria ni jambo linalokubalika, haina shida. Umetumia ofa yako aliyekupa Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi niliandaa pia nitaje, mtambue hili. Mwezi wa Ramadhani ukishaingia katika jamii husika, kwa kuwa naongea na kina mama, nyinyi kina mama huwa mnakuwa makundi kati ya 6 hadi 7, hakuna jingine. Ramadhani inawakuta mkiwa katika makundi 6 hadi 7. Sasa inatakiwa muumini kila mmoja ajijue, mimi Ramadhani imenikuta nikiwa katika kundi gani? Maanake kila kundi lina staili yake ya kufunga. Kama ukienda tu kimkupuo kupuo, inawezekana ukajikuta umeshinda na njaa hukufunga. Kila kundi lina namna yake ya ufungaji. Nikisema ufungaji simaanishi kuwa labda hili halili linakunywa tu au hili halinywi lakini linakula, lakini namna yake ule wajibu wa Ramadhani kila mmoja unamfikia kiaina yake. Ni vyema basi mwanamke muumini wa Kiislamu akajua hizi haya makundi 6 kwa 7 ambayo mwanamke wa Kiislamu huwa inamkuta funga. Akikuuliza mjukuu, mtoto wako, mwanamke mwenzio, uwe na uwezo wa kumwambia kwamba Ramadhani kumbe inapoingia mwanamke yote inamkuta ima yuko hivi au hivi au hivi au hivi. Akiwa hivi anaipokeaje funga namna hii, akiwa hivi anaipokeaje funga hivi. Hawaipokei funga wote kwa staili moja. Kama mtaenda nyote kwa staili moja wakati hamfanani, inaweza ikatokea kuwa mmoja wenu au baadhi ya watu wanashinda shinda na njaa na hawafungi. Tuko pamoja? Funga ikiingia Ramadhani, namba moja, humkuta mwanamke yuko katika ada yake ya kila mwezi. Inawezekana mwezi umeandama, umethibiti, yeye umemkuta yuko katika utumishi wa Mwenyezi Mungu, yuko katika ada yake ya kila mwezi. Inatokea hivyo, haitokei? Tayib, sawa kabisa. Huyo ana namna yake. Kuna kundi la pili, inawezekana imeingia Ramadhani, imemkuta yeye amejifungua, amezaa, bado hajasafika. Nikisema hajasafika inaeleweka. Huyu naye ana namna yake ya Mjamzito, amebeba mimba au ana mimba, huyu naye ana namna yake ya kuamiliana na funga ya Ramadhani. Nambari 4, kuna ambaye Ramadhani inamkuta akiwa ameshajifungua lakini ananyonyesha. Hivi sasa yeye anafanya nini? Ananyonyesha. Sasa lazima ajue yeye na Ramadhani wanafanyaje. Tuko pamoja? Nambari 5, yupo ambaye Ramadhani inaingia inamkuta ana tatizo, ana aina fulani wanaita damu kithiri, Kiarabu inaitwa istihadha. Ana tatizo yeye muda wote yuko katika hali hiyo, hana cha siku zake wala za mwenzake, full time yuko hivyo tu. Ana kile wanachokiita damu kithiri au istihadha, muda wote yeye hivyo. Huyu naye afanyeje katika Ramadhani? Mwanamke wa Kiislamu lazima uwe unayajua hayo. Kama unayajua yale ambayo umeyataka mwenyewe, iweje usiyajue haya ambayo lazima uyajue? Ni lazima uyajue. Lakini aina ya sita, yuko mwanamke ambaye inaingia Ramadhani inamkuta akiwa ana deni la funga za nyuma hajamaliza. Huyu naye anafanyaje? Tukubaliane kwanza, hizi hali sita zinatokea hazitokei? Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu si lazima awe shehe mkuu, si lazima awe walii awe shauri, lakini katika maarifa ya kawaida ile basic awe anajua vitu vya namna hii, kwa sababu inaweza ikakuta Ramadhani ukasema, mimi hali kama hii nifunge nini? Ukajidhania ndio hufungi, kumbe Uislamu umekuwekea tu katika hali hii, bwana, funga yako iwe hivi hivi hivi. Wewe unaweza ukajihukumu mwenyewe ukaona, madam mimi saa zote na bleed tu, sina kukauka, sina hivi, ninakifunga nini? Kumbe Uislamu umeweka taratibu, ukiwa katika sura hii funga yako iwe hivi, ukiwa katika hali hii chaguo ni lako, utafunga hivi au hivi. Muislamu lazima ajue hivyo, sio mazoea tu. Ufungaji wa mazoea umeonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wamefunga bila kupata thawabu. Si tunaelewana? Wako watu wanawafungia marehemu wao. Mtu kaumwa kakatisha kufunga, ana vyungu au anafunga zaidi ya 7 au 8 au 9, hakufunga, kaumwa, kashauriwa asifunge ale, na dini ndio inavyosema. Lakini huyu katika dini anaambiwa ale, asifunge, aendelee na matibabu, lakini baada ya hapo kuanzia mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu mpaka inaingia Shaabani, atafute muda hapa kati afunge japo kila wiki siku 2, siku 3. Sasa huyu wa aina hii ameumwa, ameumwa, atapona hapa, atainukia hapa, mpaka tunafunga turubai, kwa maana hakufanya nini? Hakupona. Mwisho wa ugonjwa wake ilikuwa nini? Ni kifo. Huyu halipiwi, hana deni. Na tumeona watu kama wa aina hii pia huwa wanalipiwa humu. Kweli sio kweli? Mnalipia watu wasiodaiwa kwa uvivu wa kusoma na kwa uvivu wa kusikiliza. Anayelipiwa ni mgonjwa aliyeshindwa kufunga akajitibu, na baada ya kupata nafuu akaona kula kumenoga, nitalipa kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondo kutwa, miezi imepita mpaka Shaabani imemalizika au kadha, akajifia. Huyu ambaye aliwahi kupona akapata muda ambao ungetosha Ugonjwa umemwendelea wewe mpaka akafa, huyo hana deni, si wa kulipiwa kabisa. Tunaelewana? Sasa turudi nyuma kidogo, turudi tumwangalie huyu mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, imeingia Ramadhani, yeye yumo katika siku zake. Huyu kufunga ni haramu, marufuku. Akiwa vile ni marufuku kufunga. Akifunga anapata dhambi, akijitia kufunga pia anapata dhambi. Tunaelewana? Yule ambaye yumo katika siku zake ni marufuku kufunga, haruhusiwi kufunga wala kujitia anafunga, haruhusiwi. Sheria inamruhusu ale vizuri tu, akarangize ale, la msingi aheshimu ule mwezi wa Ramadhani, asifanye vitu vya kuonesha kama hajali vile, lakini akiwa ndani mwake na akarangize atakavyo, ale awezavyo, kwa ufahari anaoweza bila israfu. La msingi tu ajue nimekula siku ngapi? Siku 7. Basi huyo ana deni. Akishakuwa safi atafunga kuanzia hapo, kwa sababu mwezi haujaisha, si ndio? Ataenda hivyo hivyo mpaka itakamalizika. Ikimalizika atalipa funga yake kama siku 5, 6, itategemea. Akitaka hata 6 ataendelea naye baadaye. Hivi ndivyo anavyofunga huyu mtu nambari 1, kundi namba 1, mwanamke mwenye hedhi, imemkuta Ramadhani, imemkuta funga, akiwa katika hali hiyo haruhusiwi kufunga. Ale ndani mwake, anywe ndani mwake apendavyo. Baadaye akishakuwa safi ataendelea kufunga yale masiku mengine yaliyobaki aliyoyawahi. Ikimalizika Ramadhani atalipa hizo siku zake 5 au 6, na ikiwa bado mfungo wa mosi haujaisha anaweza akafunga 6. Kama zimeisha, Mungu atamlipa kwa nia yake. Tumemwelewa huyo wa kundi la kwanza? Tumeelewa vizuri? Tayib. Kama tumemwelewa kundi la kwanza na kundi la pili, ambaye ni nani huyu? Amejifungua, amezaa, lakini hajasafika. Huyu mambo yake, taratibu zake ni sawa sawa na huyu wa kwanza. Tumeelewana? Tulioyajua kwa huyu wa kwanza ndiyo yanayemhusu namba 2. Naye pia akishasafika ataangalia Ramadhani iliyobaki ataendelea nayo, akisha atalipa hizo siku kama inawezekana. Kama hakuna Ramadhani imekwisha na yeye kadha, itategemea anadaiwa mwezi mzima au siku chache. La msingi ni kwamba na huyu pia anafanana na yule wa kwanza. Tuko pamoja? Mtu wa tatu ni yule ambaye imemkuta funga akiwa mjamzito, ana mimba, amebeba mimba, kama mnavyosema mwenyewe wenyewe, kapewa ujauzito. Anapewaje? Kama kisheti hivi anavunjiwa, chukua. Hey. Hapa eti kapewa ujauzito. Yaani kama kitu dukani, chukua. Haikuwa hivyo, kumbe mchakato mrefu na laana nyingi zimepita, pengine kama mtu hakupata kitaratibu. Lakini kwa hiyo lugha mlioizoea twende nayo. Kapewa ujauzito, kapata ujauzito, ana mimba, kabeba mimba. Huyu funga haimuepuki, afunge. Kama itakuwa funga, akifunga inamchagiza, basi ataingia katika kundi la wagonjwa wa kawaida. Mimba, si kila mtu akiwa na mimba ndo anaachiwa asifunge. Ni mambo ya kujidekeza. Lakini kama atashauriwa na daktari, bwana, kwa hali ya ujauzito wako ukifunga unahatarisha maisha yako, hapo sasa itakuwa ni wajibu, ni lazima Apokee ushauri wa daktari, ale, asifunge, asijitie bado mimi nitajikaza kaza hivyo hivyo, na wewe unakuja unakula peke yako baadaye. Na mara nyingi watu wanajiingiza katika mtego huu, anaogopa mtu wenzake wanakuja kula hadharani, yeye awe ndo anafunga peke yake. Sasa anajikakamua kakamua hivyo hivyo na mzigo wake na tabu anapata, anaogopa kuja kufunga peke yake. Dini haiko hivyo. Ikiwa wewe unafanya dini kwa ajili ya kuangalia watu watanionaje, watu watasemaje, watu watafanyaje, wewe umekula hasara kubwa sana. Wako watu wanazomewa kwa kusali, eti ndo anasali yule, eti ndio mishungi mishungi ile, anaamua ni kichwa wazi kwa sababu ashachekwa. Sasa wewe usiangalie hivyo, wewe angalia huyo aliyeumba mbingu na ardhi, anayenimiliki mimi, anayewamiliki na wanaomiliki wengine, anasemaje juu ya hili? Ukiona imetiki ya Mwenyezi Mungu, endelea. Kwa hivyo tumesema mjamzito ikiwa mimba haimsumbui kufunga, haimletei tatizo lolote, kuwa na mimba tu hakuzuii afunge wala hakumpi msamaha, atatakiwa afunge hivyo hivyo na mimba yake. Lakini kama anaona kuna tatizo kidogo, tatizo analoliona ima linamgusa yeye katika afya yake au itakuwa linamgusa mtoto. Ikiwa anaona akifunga na mimba kuna tatizo litatokea, sheria inamuuliza tatizo hilo ni nini? Mimi mwenyewe nitadhurika. Basi inamwambia kula mchana, utakuja lipa mbele ya safari. Nalipa tu, ndio unalipa tu. Lakini kama itaonekana yeye mwenyewe hana shida, lakini mashaka yake hicho kilicho ndani kinaweza kikanyongea nyongea, hicho kilicho tumboni huenda kikasumbuka kidogo, huenda kikasumbuka. Kwa maana hiyo itabidi nile, si kwa kujihofia mwenyewe, lakini ninakula kwa kuhofia nini? Kilicho tumboni. Bado Uislamu unakwambia kula, lakini ukishakula siku hizo utakuja lipa, na utalipa kibaba kimoja cha chakula fidia. Kwa nini uliacha kufunga kwa ajili ya kiumbe mwingine? Tumeelewa? Huyu mwenye mimba, kama mimba haimchagizi kwa lolote, anatakiwa afunge kama watu wengine. Ikiwa mimba itamletea tatizo yeye binafsi kiafya, ataruhusiwa ale, asifunge, na baadaye mambo yakitengemaa atakuja lipa hiyo funga yake bila ya adhabu nyingine. Lakini kama ataamua ale mchana kwa kuhofia kilicho ndani humo chenyewe kisije kikasumbuka, anahurumia mtoto, dini inamruhusu kula, lakini atapokuja lipa pia atalipa adhabu ya kibaba kimoja kila siku moja aliyekula. Tunaelewana? Naam. Mtajua baadaye kama tumeelewana. Mwenyekiti, tunaelewana? Haya. Kama tumemuelewa mwenye mimba, basi na huyu namba 4 ambaye ni mnyonyeshaji pia wako sawa. Mnyonyeshaji kunyonyesha hakumpunguzii kufunga, mnyonyeshaji anatakiwa afunge. Lakini kama ataona akiwa anafunga huku ananyonyesha atapata tatizo la kiafya yeye binafsi, sheria inamwambia fungulia, kula, baadaye mbele ya safari huko utakuja lipa polepole. Lakini kama atasema mimi sina tatizo, naweza kunyonyesha, afya yangu iko vizuri, lakini mashaka yangu huenda mtoto wangu atapata shida ya maziwa, tutamwambia sawa, kula, lakini ukijalipa utalipa na adhabu ya kibaba kimoja Sawa na yule mwenye mimba. Tuko pamoja? Wane hawa: mwenye hedhi, mwenye damu ya kuzaa, mjamzito, mnyonyeshaji. Nambari 5 ni yule mwenye tatizo la kiafya, ana damu kithiri. Yako matatizo tunamuomba Allah akunusuruni nayo. Anakuwa na tatizo mtu la kublidi muda wote, haitofautishi kwamba siku zake wala za mwenzake, yuko hivyo. Huyu anakuwa ni mgonjwa kama wagonjwa wengine. Damu hiyo haitamzuia kufunga. Damu inayozuia kufunga ni ile ya hedhi na ile ya kuzaa, lakini hii ya ugonjwa, kwa kuwa ndio yuko hivyo siku zote, atafunga hivyo hivyo. Lakini pia tunaingia upande mwingine, na hata kuswali ataswali hivyo hivyo, ila tu kila muda wa sala ukifika atafanya upya, ataenda msalani, atabadili pampasi yake na kila kitu, ataswali hata kama anahisi kwamba ndio hiyo inachuruzika, hiyo imejaa katika pampasi, na ijae, lakini swala iendelee. Na hapa ndo mtajua mama zangu kwamba mtu kama haswali anafanya laana ya aina yake. Sheria inaruhusu na pampasi yake, huku akiona kabisa imejaa ilichojaa, endelea na swala yako, na Mwenyezi Mungu anaikubali wala hakuna shida. Sikwambii mtu ambaye hana tatizo kabisa, lakini anajifanya hajajaliwa. Wallahi alazim, tumuogope Allah. Huku tunakokwenda hakuna maskhara wala hakuna utani wala hakuna kuzuga. Hapa duniani unaweza ukamzuga mtu, bwana mimi niko hivi. Anaweza kutenga mtu darasani, bwana mimi hata siji bwana, unajua Ustaz Zalala, mimi siji wiki hii. Vipi asi unajua sasa kina mama, kumbe hana lolote. Sasa Zalala atamtibua mtu. Lakini mbele Mwenyezi Mungu, Mungu anajua wewe kwamba kweli una shida au uongo, unajidanganya mwenyewe kwa sababu madhara yatakukuta mwenyewe. Kwa hivyo nasema huyu mwenye damu kithiri, mwenye damu kithiri, huyu atafunga, wala hazuiliki kufunga, wala hazuiliki kusali, bali wala hata kama ana mume hazuiliki kufanya jambo lake na mumewe. La msingi anapotaka kuyatenda hayo anafanya usafi wakati ule, inaisha. Na wagonjwa kama hawa wako hata wanamume, kuna wale wanaitwa salasul baul, kuna watu ambao haja ndogo saa zote ipo. Kuna aina sita hawa salaf. Upande wa kina mama anaitwa mustahadha, lakini kina baba kuna salasul baul, kuna salasul madhi, kuna salasul wadi, kuna salasul fusa, kuna salasul dhurab. Wote hao salaf, watu ambao muda wote full time. Kuna watu mweradhi hata kutoa hewa hivi saa zote, saa zote hapumziki. Kama unatema utatema mpaka utachoka wewe. Sasa huyu useme mpaka yakatike hayo ndio aswali, atakatika nini? Na ndio ugonjwa wake. Kwa hiyo hizi hali sita tumezitaja kwenye mwanzo wa mazungumzo yetu ili mtu ajue kwamba uwajibu wa kufunga unaendana na hali ya mtu alivyo. Asifunge tu kwa mtu kwa mazoea, hata katika siku zake anafunga, bwana wewe mimi najikaza hivyo, Mungu atajua mwenyewe. Angetaka Allah tuseme hivyo asingewaleta mitume wala asingeleta uwajibu wa kusoma kama anataka atajua mwenyewe. Tungekuwa tunajifanyia mambo atajua mwenyewe. Lakini Allah mambo yake yote aliyotutaka kuyafanya amewatuma mitume, na baada ya mitume kuna warithini wao walikuwa masahaba, tabiina na wengineo, ili watuambie Allah anataka hili hapa na hataki hili. Sasa usisubutu hata siku moja kuboronga mambo ukajipa matumaini kwa kusema Mungu atajua mwenyewe. Hilo halipo na sio lugha ya Muislamu hiyo. Uislamu ni dini inataka kila kitu kiende kwa misingi ya ilmu. Tuko pamoja? Sasa basi, kama hivyo ndivyo tushasema hawa watu sita au makundi sita. Wewe Muislamu sasa unaishi vipi ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Maisha ya Muislamu katika mwezi wa Ramadhani ni maisha ya kujiongeza. Vinginevyo anavyotakiwa Muislamu kuishi wakati wote ndivyo anavyotakiwa aishi ndani ya Ramadhani. Ila ndani ya Ramadhani anaongeza spidi, kwa sababu ndani ya Ramadhani ziko fursa haziko katika miezi mingine. Ubaya unaoonekana, walio wengi ndani katika miezi isiyokuwa Ramadhani huwa hawana Mungu wao. Wako watu wanavyoishi kabla Ramadhani, wanaishi kana kwamba vile hawana Mungu, wanafanya watakalo. Nilisema juzi kati kwenye idadi ya watu wachache, naomba nirudie nilichokisema. Nilishuhudia kwa macho yangu haya mawili haya pale terminal ya Mkuranga siku ya mwezi 28 Shaaban, tunanunua vikorokoro pale, tukasikia mayowe, wengi wetu tukaelekeza macho kule, tukaona wanatoka kama kule kwenye soko la mnada kule mnadani, wanaingia eneo la terminal. Ubaya wa bahati, kuna wachache vijana wanamume wanapiga piga ngoma kwenye msafara huo, na wale wengi wengi kina mama wanacheza ile ngoma, tena mchezaji wa minenguo mnaita wa kumwaga radhi. Mwezi 28 Shaaban, bado siku ngapi kama nyingi kuingia Ramadhani? Kama nyingi bado siku ngapi? Mbili. Kama chache bado siku ngapi? Mtu aina hii ndani ya Ramadhani, maanake ingekuwa Ramadhani ni mtu mwezi 28 hata kichwa cha penyeza hivi anangoja kuambiwa pita ukae kitako. Tena wanacheza, tumewaangalia kwa mshangao, maanake watu kwanza hatukuamini. Mama mmoja aliona hayo hayatoshi, alijitoa kafara yeye, akakanyaga ardhini akagusa kwa mikono hivi na miguu yake hivi, kama vile mtu kama meza, miguu mingi, akawa anacheza mnenguo. Wahuni watoto wa haramu wakajua yule mwenzetu, akasema sija, hatujaona, hatujaona. Alichofanya, akatoa lile gauni akalileta huku, akabaki makalio nje na anaendelea kunengua kwa dakika chache, sekunde, akajifunika, wanaendelea. Na kwa mazoea tulionao, na kwa mazoea tulionayo, naweza nikasema wallahi wa billahi, wale ni kina mama wa Kiislamu. Siamini kama kuna mwanamke wa Kikristo anaweza akafanya upumbavu ule mbele za watu. Tena hakuna shughuli ya mwanawe wala nini, sababu shughuli, kwa sababu hao wanapita njia tu, sio kwamba ndio wanacheza. Pana mtu anamtoa ngoma pale, pana watu wasiowajua, lakini hawakuwa hata na mithqala dharra, hata chembe ndogo ya haya. Wakati tunasoma alhayau min aliman, haya ni sehemu ya imani. Kapania yule mama hashakum kichupi nje, anateketa hivi, maana alimwambia hatujaona, maana tunaona upuzi mtupu pale, mbona miguu buruburu. Akavuta lile gauni kutoka liliko akalileta kichwani kule, kukabaki geremwa geremwa mtu chake. Sasa watu kama hawa, Uislamu aina hii, tutatoboa kwenda peponi? Semeni nyie, semeni mashehe, sisi tuna lugha kali kidogo. Semeni nyie, Uislamu kama huu anaenda mtu peponi? Uislamu kama huu ndio ushafikia hiyo 30 au 29 imefika tena, akaamua asile mchana asinywe, ndio funga kama hii itamfanya mtu awe mcha Mungu? Sasa ndio nikasema Muislamu vile anavyotakiwa aishi Maisha yake ya kawaida ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, ya kumjali Mwenyezi Mungu, ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndio hayo anatakiwa muda wote, isipokuwa ndani ya Ramadhani watu wanaongeza kasi ya uchamungu. Lakini hawa sio wanaongeza, hata ile kuanza kidogo hawakuanza. Wale wataingia katika funga wakiwa wanailani hiyo funga imewakatisha uhondo wao. Wale wataingia katika funga wanatamani iishe muda wote ule. Wale wataingia katika funga hawana matumaini, hawana kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtafanya maovu, mtafanya maovu, mtafanya maovu mpaka itafikia baadaye nyoyo zenu zitasilibwa, zitapigwa muhuri wa madhambi. Baada ya hapo tena mtu wema wote hauingii, itaota kutu isiyokubali kusafishika. Manake bati likiota kutu unaweza ukapiga msasa ikiwa bado kuna sehemu ya bati, lakini ikiwa bati lenyewe lote limegeuka kutu, kadri unavyosaga ndio unamaliza. Kweli si kweli? Kweli. Sasa tusiwe hivyo. Ndani ya Ramadhani watu wanazidi tu kujikakamua. Ndani ya Ramadhani wanazidi kuzoea baadhi ya mambo. Acha kula mchana, chakula chako mwenyewe, lakini acha kwa ajili ya Allah. Kama kweli.